Rejea humu nchini, waziri wa afya Susan Nakhumicha amewaonya maafisa wa shirika la usambazaji bidhaa za matibabu KEMSA dhidi ya kujihusisha na ufisadi wanapotoa zabuni za ununuzi. Waziri Nakhumicha akionya hili huku KEMSA ikitangaza mikakati ya kulainisha shughuli zake za ununuzi. Miongoni mwao ni utumizi wa njia za kidijitali katika ushindani na ununuzi na hata malipo ya zabuni kufanywa katika muda wa siku 30.
Shirika la KEMSA limejipata katika dhoruba kali miezi ya hivi karibuni, huku likikumbwa na madai ya ununuzi usioambatana na kanuni na taratibu. Na katika hatua ya kujaribu kusafisha nyumba yake, KEMSA leo iliandaa kikao na wafanyabiashara wanaosambaza bidhaa kwao kujaribu kulainisha mambo. Kwenye kikao hicho kilichohudhuriwa na wakuu wa KEMSA na hata waziri wa afya Susan Nakhumicha, swala la uwazi katika utoaji wa kandarasi lilipewa kipaumbele.
This is actually the biggest elephant in the room, that if we are able to sort the procurement in terms of what is required, is it really what is required? Is it the priority? And get a balance between the resources that we have and match the resources with what we are going to order, then we will not be here.
Have no reason of seeing anyone on the sides for you to win your tender.
Na katika kuhakikisha mgogoro wa malipo kati ya shirika hilo na wanunuzi haushuhudiwi, KEMSA sasa ikiahidi kulipa bidhaa zinazosambazwa katika muda wa mwezi mmoja.
We are thinking about innovative ways of getting finances to ensure that when you supply us, we pay you. And also us, when we supply counties, they also pay us because of the challenges that we have on cash flow. I think that will be spoken to.
Wasambazaji bidhaa nao wakionywa dhidi ya kuongeza bei ya bidhaa maradufu ili kuhakikisha ushindani bora.
On time, please ensure that you also cost your products so that we all benefit from this relationship. And that is the reason why I said there are a number who are going to fall off.
Ikiwa bado inakabiliana na madoa ya sakata kadhaa mikononi mwake, KEMSA sasa pia imetangaza utumizi wa mifumo ya dijitali katika ununuzi ili kuhakikisha wanaosambaza bidhaa na huduma ni wale tu walioafikia viwango.
KEMSA has embarked on several new initiatives to enhance efficiency and transparency. We have implemented the automation of supplier registration processes, streamlining the onboarding of qualified suppliers while minimizing potential risk.
KEMSA imeratibu mikakati hii katika hatua inayoonekana kulenga kujenga imani haswa ya wawekezaji kufuatia sakata ya hivi punde ya ununuzi wa mabilioni ya neti za malaria. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.